Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa Alama Online TV, jina langu naitwa Didi, na katika kuelekea siku ya wanawake duniani, siku ya tarehe 8, na maadhimisho hayo kwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, yanatarajia kufanyika pale CCM, na nimekutana na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Rose Tweve. Habari?
Habari yangu nzuri, za kwako?
Salama, nimefurahi sana kukutana nawe.
Na mimi pia.
Kuelekea siku ya wanawake duniani itakayofanyika tarehe 8 pale CCM, kama mwanamke lakini pia ni mbunge, unawasaidiaje wanawake ambao wapo mitaani hawana kazi katika kujikimu kiuchumi?
Nikushukuru kwa nafasi yangu. Kama ulivyosema, mimi ni mbunge. Jukumu langu la kwanza ni kuisimamia na kuishauri serikali, na mimi nikiwa mbunge wa viti maalum nina hilo kundi maalum la kina mama kuhakikisha ndo nawafikishia hizo changamoto zao kwenye serikali yetu. Kwa hiyo moja ni kulisemea na kuishauri serikali kuhakikisha wanatengeneza mazingira ambayo yako rafiki kwa kina mama, hasa wakina mama wenye ulemavu, ili waweze kufikia malengo yao. Sasa pamoja na kusema ni jukumu hilo nimelibeba, pia hata mimi mbunge wa mkoa wa Iringa, wakina mama waliponipa dhamana, sikutaka kusema tu serikali itafanya, na mimi mwenyewe nikaanzisha mfuko wangu wa mbunge Rose Tweve mkoa wa Iringa, ambapo niliweza kuwasaidia kina mama. Jua changamoto kubwa, lakini tulianza kidogo, tumefanya kwenye kila kata, na kweli huu mfuko umekuwa ni chachu kubwa sana kwa kina mama, imekuwa ni kimbilio hasa wale wa chini ambao wanahitaji mtaji mdogo, labda kuanzisha kuuza mboga mboga, maandazi, matunda. Umekuwa ni chachu. Kwa hiyo nazisi hata taasisi mbalimbali kuweza kusaidia wakina mama, hasa haya mabenki wawaone kina mama kuwa ni kipaumbele, na wamekuwa kwa kiasi kikubwa wamekuwa waaminifu. Na siwashishie tu kwa kina mama, wape kipaumbele zaidi hasa wakina mama wenye ulemavu ili waweze kufikia malengo yao.
Sawa sawa, umeingizia swala hapo la kina mama walemavu, lakini pia umetoa mfuko kiasi kidogo ambacho kilikuwa kinawasaidia wanawake. Wanawake wanapata mikopo sawa, lakini kunakuwa na riba kubwa, wanawake wananyang'anywa vile vitu ambavyo wanakuwa wameviwekea dhamana. Unalizungumziaje?
Hili kweli imekuwa ni changamoto, na mimi hata nilivyoanza mchakato nimeliona imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwanza tuziombe hizi taasisi za fedha kabla hawajawapatia pesa ya kina mama elimu iwe ni swala la kipaumbele zaidi. Wakina mama wapewe elimu jinsi ya kuhakikisha wanazitumia hizi pesa, kwa sababu wengi wanachukua pesa, ule uelewa wa nidhamu ya pesa, wanasema pesa inahitaji nidhamu. Kwa hiyo hilo swala kubwa la kipaumbele kuhakikisha elimu inawafikia, na pia kuwapa nafasi, kwa sababu mtu mmoja akishavuruga basi wanavunja imani kwa wale wengine. Waendelee pamoja, kunakuwa na changamoto kidogo, basi wasiwakatie tamaa na hao wengine.
Mwanamke anakaa tu nyumbani kwa sababu mimi mume wangu ataleta, unamwambiaje?
Mimi nawasihi, na huu ndio umekuwa wimbo wangu kutoka nimechaguliwa. Kwa kina mama tuhakikishe tunajishughulisha. Sasa hivi sijaona ni wachache ambao hawataki kujishughulisha. Wengi sasa hivi wamekuwa wana mkakati wa kuhakikisha wanainua familia. Na nilimsikiliza Mama Mongella wiki iliyopita akasema mwanamke sisi ndio tuna nafasi ya kuvunja kwenye jamii kote kukiwa na umaskini, kama mwanamke akiamua kunyanyuka anavunja ile umaskini kwenye familia yake. Mama akishainuka ataweza kusomesha mtoto na mtoto akaachana na ule umaskini. Kwa hiyo wanawake sisi ndio wenye jukumu kubwa. Kina baba pia wana jukumu, lakini sisi kina mama tukiamua kufanya kazi, tujitume, tutaweza kukata huu umaskini kwenye familia zetu na jamii zetu kwa ujumla.
Asante sana, nashukuru sana.